Swala ambalo ni la msingi linalohusiana na kadhia ya Waislamu kukosana na kutengana, na baada ya kutokea khusma baina ya Waislamu, kadhia ambayo ni kubwa zaidi ni kadhia ya Waislamu waliokosana kuletwa pamoja. Katika tamko la kisheria, islahu dhati albayn, kuleta sulhu baina ya nafsi na mioyo ya Waislamu ambao wamekosana kwa sababu moja au nyingine. Allah Subhanahu wa Ta'ala kadhia hii ameihimiza, akaisisitiza na akawaamrisha Waislamu kuishughulikia. Yasalunaka 'anil anfal qulil anfalu lillahi wa rasuli fattaqullaha wa aslihu dhata bainikum. Mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala, muwe na taqwa, wa aslihu dhata bainikum, na musuluhishe yale yaliyokwenda makombo au makosa kati yenu mkatengana. Aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala kadhalik anawaamrisha Waislamu wadumishe udugu baina yao, na kwa sababu udugu ule hauwezi kuendelea bila ya Waislamu kukosana, akawaambia katika Suratul Hujurat, innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum, hakika ya waumini wote ni ndugu moja. Na kwa sababu ya kwamba tabia za wanadamu zimeumbwa kutofautiana na kutokea mfarakano na husma, kwa hivyo mulete sulhu katika udugu wenu pale panapotokea mfarakano au husuma.
Uongofu.com kwa mafunzo sahihi ya Uislamu.